Sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwako.
Ninayo sababu, kwa sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu, kwa sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu, kwa sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu, kwa sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu
Ninayo sababu, kwa sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu, kwa sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu, kwa sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu, kwa sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu, kwa sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ananguruma, ananguruma,
Simba wa Yuda, ananguruma, Simba wa Yuda, ananguruma, Simba.
ananguruma, ananguruma,
Simba wa Yuda, ananguruma, Simba wa Yuda, ananguruma, Simba.
ananguruma,
Simba. Simba wa Yuda, ananguruma, Simba wa Yuda, ananguruma, Simba.
ananguruma, Mbele uone upendo wa Baba.
Simba wa Yuda, ananguruma, Simba wa Yuda, ananguruma, Simba.
Mbele uone baraka za Baba. Mbele uone utukufu wa Baba. Mbele uone baraka za Baba. Mbele uone upendo wa Baba. Mbele uone upendo wa Baba. Mbele, mbele, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi.
Nikimaliza kazi, nitavalishwa Kazi nitavalishwa taji.
Nikimaliza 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 kazi nitavalishwa taji.
1, 2, 3, 4. Weza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza,
Unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana,
unaweza,
unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana,
unaweza,
Baba, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza, Baba, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
Jemedari,
Bwana, jemedari Bwana,
jemedari,
jemedari Bwana,
Bwana wa mabwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, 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 Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, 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 Yesu.
Yesu amefufuka na ametuletea ushindi, sisi tumeokoka. Furaha yetu ni kana kwamba kuna vitu zetu zimeachiliwa katika anga. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna baraka zako zimeachiliwa, kuna huduma yako imeachiliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hii kanisa ama hii madhabahu ni ya kulea vipawa za watu. Sichipuke. Iko pale ile unaingililia hii gate, unapanda unateremka, iko pale ground. Kama ukitaka kwenda unaweza pitia hapo, ama unaita huyu msichana anakuelekeza ama anakupeleka, unapajua. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Mungu ni mwaminifu. Ndio nilikuwa ninasema hii kanisa ama hii madhabahu ni ya kulea vipawa. Kuna siku nilikuwa sijui ni kulala ama ni kukaa na nimeketi kwa chini kwa kiti. Kuna kiti yangu kwa nyumba napenda sana kukalia na ninalala. Nikaona wamama wengi, hakuna mama hakuwa ameshika mtoto, walikuwa wanaingia wote, kila mama alikuwa ameshika mtoto. Kwa hivyo Apostle, uko na kazi ya kulea vipawa za watu. Utalea watu wengi, watakuja wale vipawa zao zimegandamizwa, kwa maana kuna mtu kipawa chake kilionekana kikakanyangwa, kuna mtu huduma yake ilionekana ni ya kwenda ng'ambo ikakanyangwa, kuna mtu alionekana huduma yake hata ni ya kusaidia shule za orphans ikakanyangwa. Lakini hiyo ndiyo kazi hii kanisa na madhabahu imepewa. Ikuze hicho kipawa, ikuvua watu vipawa zao ili waweze kuendelea na kazi ya Mungu, kwa sababu kazi ya Mungu ni mingi, lakini hakuna watenda kazi. Unakuta mtu anataka kutumikia Mungu lakini akiinuka hawezi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mama mmoja alinishangaza, alikuwa anahubiri kwa soko. Mpaka mama mwingine akaniambia, huyo mama mwingine alikuwa ananiambia ni mlevi anaendaga kulewa. Anapenda sana kuniongelesha. Ananisalimia. Akaniambia nimekasirika mpaka ikambidi niende nikunywe pombe nikuje nisomee huyo mhubiri alikuwa anahubiri mama. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia amesimama akasema, mimi niko hapa ninatumia kipawa cha mtu cha kuhubiri na nimemkalisha kwa nyumba. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kwa nini hatubarikiwi ama huduma zetu unakuta hazikui? Ni kwa sababu mtu hakuna kile Mungu amempatia, lakini anataka, anaona cha mwenzake ni kikubwa. Mungu akikupatia kipawa, ameona uko na uwezo wa kutumia hicho kipawa, uko na uwezo wa kukomboa watu, uko na uwezo wa kuombea watu. Kama Mungu amekupa intercessory, uko na uwezo wa kuombea mtu, uko na uwezo wa kuombea mgonjwa, uko na uwezo wa kuona huyo mama amefinyiliwa. Lakini unakuta mtu akipewa intercessory atosheki. Na hakuna kipawa nzuri kama intercessor, kwa sababu kila roho inasimama kwa anga, lazima intercessor ione. Bwana Yesu apewe sifa. Kila roho yote inasimama kwa anga, kwa sababu kazi ya intercessor ni kupiga magoti kuomba. Kama umetumwa na Mungu, umepewa jina, kama nimeambiwa Redemptor, lazima nipige magoti nijue katika anga ya Redemptor nani amefahamia anga ya Redemptor. Kwa hivyo kabla Redemptor aamuke asikie kuna shida, nitakuwa nishajua na nimemwambia kuna roho inakuwinda. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vigumu sana kupata intercessor kuanguka, lakini mtu wa praise ni rahisi sana kuanguka, kwa sababu sisi tunapewa vipawa tofauti. Kuna mtu amepewa kipawa cha kusifu, anasifu kama ndege. Kuna mwingine amepewa cha intercessory, anafanya intercessory. Unakuta kabla Sunday ifike Saturday, amejua hata ibada, hata amejua mchungaji ni maandiko gani anasoma. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mwingine amepewa cha kuhubiri, anahubiri watu wanaokoka, ama anahubiri mtu akipita kwa njia, hiyo neno inaenda ikiimba kwa kichwa. Maana ni kipawa Mungu ameweka, ni mbegu Mungu anaweka mbele ndani yetu, ili hiyo mbegu ikuwe msaada kwa watu wengi. Kwa hivyo hii madhabahu imepewa kukuza hicho kipawa, maana Kuna mwimbaji fulani alikanyangiwa chini, kipawa chake kikakanyangwa. Kwa hivyo kazi ya hii madhabahu na kazi ya hii kanisa ni kufufua hicho kipawa, huyo mwimbaji aimbe, hata kama ni ng'ambo anaenda aende. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mhubiri alikanyangwa, na kazi ya hii madhabahu ni kuombea huyo mhubiri ama kipawa chake kichipuke, ahubiri, aanze kutembea nchi zingine akihubiri. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mwinjilisti alikanyangwa. Bwana Yesu apewe sifa. Naye Mungu ametupa hiyo neema. Hao wamama wanaingia na watoto. Hiyo ndiyo kazi ya kufufua hicho kipawa. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi hakuna ndoto na otanga linakosa kukutana na mama akibeba mtoto. Mama analia, ananiambia nisaidie, nimekutafuta. Mtoto wangu ni mgonjwa, nisaidie. Unakutana na mama amebeba mtoto bila nguo na ni kwa ndoto usiku mzima. That means watu wa Mungu walio na vipawa za ukweli wamekandamizwa, wamekanyagwa, ili wale watu hawaabudu Mungu wa ukweli wainuke. Bwana Yesu apewe sifa. Na sisi kama wateule lazima tushikane mikono, tuokoe wenzetu wale wanagandamizwa vipawa zao, maana zinagandamizwa. Kuna mtu ako na kipawa kubwa, na Biblia inasema na kipawa chako kitakufanya ukae na watu wakubwa. Kile Mungu ameweka ndani yako kitakufanya ukae na watu wakubwa, kitakufanya ukae kikao cha wakubwa kwa serikali, kitakufanya ukae na wahubiri wakubwa, kitakufanya ukae hata nchi za ng'ambo. Kile kitu Mungu amekuweka ndani yako, maana Mungu ana, Biblia inasema na kipawa chako kitakufanya ukae na wafalme. Sasa swali ni, wakati kimekanyagwa, kimefinyiliwa, utakaa wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Tutakuwa tunazunguka Nairobi, ila ya kwamba unafaa kuwa unaenda mpaka USA unahubiri unarudi. Bwana Yesu apewe sifa. Unakuta unafaa kuwa unaenda mbali, lakini hauwezi ukaenda kwa sababu kimeshikwa. Kuna, wacha nikuambie, vile tuko hivi, kuna watu hawalali. Kuna mtu anauliza, anaenda anaketi kwa mganga, anaenda anauliza, hebu niangalilie huyu dada ni nani? Anaangaliliwa, anaambiwa huyu dada mwaka unakuja, ile gari ataendesha. Hakuna mtu anaweza kuipata. Anabadilisha. Unakuta mtu anaendesha gari. Na wacha nikuambie, kile kinaendelea ulimwengu wa kiroho ndio kinakujanga kutokea hii ulimwengu ya macho. Kuna siku moja nilikuwa nimeteseka, nikaenda na mama mwingine. Na wacha nikuambie, hakuna mtu hata mlevi anaweza tumika akusaidie. Hata mwenda wa simu kwa barabara anaweza tumika akuletee ujumbe wa Mungu. Hakuna kitu Mungu hawezi akatumia, kwa sababu maandiko inasema akatuma kunguru, akaamurisha kunguru, akawaambia endeni kwa Elija. Wakaenda kwa Elija wakiwa wamebeba mkate na nyama. Maandiko inasema ya kwamba malaika wa Mungu akamwamsha, akamwambia amuka ukule. Kumbuka ni kunguru walikuwa wamebeba, sio wanadamu.
Chapter 5 tusomee kuanzia mstari wa kwanza mpaka tutafika mstari wa 10. Nataka tuombe kabla tusome. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa maana tulikuwa tunasherehekea Pasaka ambao imepewa jina ya Easter na Good Friday, bali katika Biblia ni jina la Pasaka. Mwana wa Mungu, nakushukuru ni kwa maana wakati Pasaka ilikaribia, uliandaa meza ukala na wanafunzi wako kabla ya kwenda katika mateso uliyopitia, bali ukafa kifo cha msalaba. Haukuuawa na mtu, wewe ulitwaa uhai wako na ukaurudisha. Nakupa sifa ni kwa maana ni Mungu, hakuna Mungu kama ya Bwana. Tunapoenda kusikia neno lako, itumie kama chombo kwa utukufu na sifa za jina lako. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Tusomee maandiko sasa.
Ufunuo wa Yohana 5 mstari wa kwanza. Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi, katika kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri saba.
Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu,
Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu,
ni nani astahiliye kukifungua kitabu na kukivunja muhuri zake?
akauliza, ni nani anayostahili kukifungua hiyo kitabu na kuvunja hiyo mihuri saba?
Wala hapakuwa na mtu mbinguni
Hapakuwa na mtu mbinguni wala hapa kwa nchi wala kule nchi kuzimu
wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu
aliyeweza kufungua kitabu wala kukitazama.
wala kukitazama. Nami nikalia sana, kwa kuwa hapakuonekana mtu astahiliye kukifungua hicho kitabu
Mtumishi wa Bwana akalia sana, ni kwa maana hakukuonekana anayestahili kukifungua kitabu wala kukitazama.
wala kukitazama. Na mmoja wapo wa wale wazee akaniambia, usilie,
Akakwambia nini? Akaambiwa asilie.
tazama, Simba aliye wa kabila ya Yuda,
Tazama, simba aliye wa kabila ya Yuda,
shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu
shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu
na zile muhuri zake saba.
na zile mihuri saba.
Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne,
Akaona katika kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wane,
na katikati ya wale wazee
na katikati ya wale wazee
mwana-kondoo amesimama.
mwana kondoo amesimama.
Alikuwa kana kwamba amechinjwa,
Alikuwa ni kama amechinjwa,
mwenye pembe saba na
mwenye pembe saba na macho saba,
macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu
ambazo ni roho saba za Mungu
zilizotumwa katika dunia yote.
iliyotumwa katika dunia yote.
Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi.
Akakitwaa kitabu kile kwa yule aliyekuwa ameketi katika kiti cha enzi ambaye ni Mungu.
Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za Mwana-Kondoo.
Hata alipokitwaa kitabu, wale wenye uhai wane na wazee 24 wakaanguka,
Kila mmoja wao ana kinubi
kila mmoja wao akiwa na kinubi
na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato,
na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato,
ambayo ni maombi ya watakatifu.
ambao ni maombi ya watakatifu.
Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake.
Wakisema nini? Waimba wimbo mpya wakisema, anastahili kufanya nini?
Wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake,
Wastahili kutoa kile kitabu na kufungua mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa.
kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila
Ulichinjwa ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila,
na lugha na jamaa na taifa,
na lugha na jamaa na taifa,
akawafanya kuwa ufalme wa makuhani kwa Mungu wetu,
akawafanya kuwa ufalme wa makuhani kwa Mungu wetu,
nao wanamiliki juu ya nchi.
nao wanamiliki juu ya nchi. Wacha tuombe. Asante Bwana pia kwa neno lako, tunakuomba tena tujalie na utufunulie maneno hayo kwa utukufu na sifa za jina lako. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Praise be to God. Maandiko inasema ya kwamba akanionyesha kitabu. Praise be to God. The Bible says, then I saw in the right hand of him who was seated on the throne a scroll written within and on the back, sealed with seven seals. And I saw a mighty angel proclaiming in the round voice, who is worthy to open the scroll and break its seal. And no one in heaven, on earth, under the earth was able to open the scroll to look into it. And I began to weep round because no one was found worthy to open the scroll or to look on it. And one of the elders said to me, weep no more. Behold, the Lion of the tribe of Judah, the root of David, has conquered, and so that he can open the scroll and its seven seals. And between the throne of the four living creatures and among the elders I saw a lamb standing as although it had been slain, With seven horns and with the seven eyes, which are the seven spirits of the God sent out to all the earth. And he went and took the scroll from the right hand of the him who was seated on the throne. Praise be to God. Nataka nikuambia kwamba Yohana mwenye kuandika kitabu hiki anaitwa Yohana mpendwa ama John Beloved, aliandika kitabu cha Ufunuo. The Bible says when he was writing this in this book, he was in the island of Patmo. Alikuwa katika yaani kisiwa cha Patmo akiwa anateswa. Alikuwa amechemushwa na karai ikiwa imejaa mafuta, na walipoona hakufa wakampeleka katika kisiwa hiki cha Patmo. Alikuwa pale ana ili apatwe na baridi, ametoka ngozi mwili yote kwa sababu alitiwa katika mafuta akiwa anateswa. Baadaye wakaona hawezi kufa because he had a different spirit. He was the prophet, he was an apostle of Jesus. He was kept so that he may write the book of Revelation. So when he was there, he saw the book. The book was closed and sealed with seven seals. Akasikia mmoja aliyekuwa malaika mmoja akilia kwa sauti akisema, no one who is able to open this book and to remove these seven seals. Maandiko inasema, then he cried a lot after he had, there is nobody who can deliver him. Nataka nikuambie, yani aliposikia hakuna mtu duniani, mbinguni, duniani na chini ya dunia anayestahili. Nataka unisomee hapo mstari huo, somee hapo mstari wa 3,
Wala hapakuwa na mtu mbinguni.
anza mstari wa 2.
Mstari wa pili.
Nataka usikize kwa makini,
Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kukifungua kitabu
akisema nini? Ni nani astahiliye kukifungua kitabu na kuzivunja mihuri zake?
na kuzivunja mihuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama.
Hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Praise be to God.
Amen.
Hadi akaona kitabu kimefungwa na kimewekwa mihuri, kimefungwa na hakuna mtu angeweza hata wacha kukigusa hata kukitazama, juu mbinguni, duniani na hata chini ya dunia. Nataka nikwambie mpendwa, wakati unaona unateseka na hakuna suluhisho, unaona unapitia hali ngumu, unaona umekosa kazi na hauna kazi, unajaribu kuomba unapata haiwezekani. Nataka nikwambie katika ulimwengu wa kiroho, ni kitabu chako kimefungwa, ni faili yako imefungwa na imewekwa mihuri na wachawi kwamba hakuna mtu ataweza kukuokoa. Lakini nataka nikuambie leo hii tumekuja na faili zetu mbele za Bwana. Hata mimi niko na hiyo faili yangu, hata mimi niko na hiyo kitabu changu, ninaleta Bwana anifungulie. Leo hii mpendwa, lete shida yako mbele ya Roho Mtakatifu, lete shida yako mbele ya mwana wa Mungu. Maandiko inasema ya kwamba akaona huyu Yohana akiwa katika kila kisiwa, akaona maono, akaona mtu amekaa katika kiti cha enzi, ameshika kitabu kimefunikwa na kimewekwa na mihuri saba. Na baadaye mstari wa 3 akasikia hakuna mtu anaweza fungua hiki kitabu. Kuna wakati nilikuwa naangalia movie ya Nigeria kitambo, nikaona mama ameroga mtu na akasema, no one born of woman will rescue you. No one born of woman will. Do you get me what I mean? Sasa Yohana akaona maandishi, akaona, akasikia sauti ikisema hakuna mtu, ni malaika ametoka mbinguni, alikuwa ametumwa, akasema hakuna mtu. Na maandiko inasema akaanza kulia, akaanza kulia. Hebu tusomee hapo akulia. Akaanza kulia,
Nami nikalia
naye akalia
Nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahiliye kukifungua kitabu.
Angalia sana, ni kwa maana hapakuonekana hapo. Angalia, sijui kama kuna mtu analia, kwa maana ile shida unapitia, umeng'ang'ana, umeambia ango yako una kazi, umeambia ndugu zako wote wamekaa ni kama wamekuchukia. Si kukuchukia, ni kwa maana katika ulimwengu wa kiroho kumeandikwa kama hicho kitabu kwamba hautaweza kufaulu. Lakini nataka nikwambie, Yohana akalia. Naongea na mtu analia, hata mimi nakuletea ujumbe, ninalia ni kwa maana kuna mambo nimeng'ang'ana niweze kufanya, imekataa. Lakini leo hii nasikia katika ulimwengu wa kiroho kuna mtu amepatikana. Hebu tusomee tuendelee tusikie.
Nami
Akalia,
nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahiliye kukifungua hicho kitabu
hapakuonekana mtu astahili kukifungua kitabu wala kukitazama.
wala kukitazama.
Endelea.
Mstari wa 5.
Mstari wa 5.
Na mmoja wapo wa wale wazee akaniambia,
Mmoja wa wale wazee.
usilie,
Ngoja nikwambie, mbinguni kuna wazee 24. There is committee of 24 elders. Wale mitume 12 na wale watoto wa Yakobo Israeli 12, wote wakiongeza wamepresentiwa huko mbinguni na wazee 24 katika meeting ya Mungu. Haya, sema huyo mzee akasema nini?
usilie.
Mzee akasema usilie.
Tazama, Simba aliye wa kabila ya Yuda,
Tazama, simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi,
shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu
yeye ameshinda apate kukifungua hicho kitabu
na zile mihuri zake saba.
na ile mihuri saba. Simba wa kabila ya nani? Rudia tena wasikie kama kanisa. Rudia tena.
Simba aliye wa kabila ya Yuda,
Simba wa kabila ya aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi,
shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu
yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu
na zile mihuri zake saba.
na zile mihuri saba. Endelea kusoma hapo chini wasikie kitu.
Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi
Akaona katikati ya kile kiti cha enzi
na wale wenye uhai wanne,
na wale wenye uhai wanne,
na katikati ya wale wazee
na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama.
mwana-kondoo amesimama. Alikuwa kana kwamba amechinjwa,
Alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu.
mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote.
Nataka nikuambia kwamba kabla hatujaingia roho saba, nataka tuone simba wa kabila ya Yuda ambao ni jina la Yesu. Yesu alitoka katika kabila ya Yuda, na katika mlango wa Yesu alitoka katika mlango wa Yesu, akazaliwa pale Yesu Kristo. Nataka nikuambie, akaonekana simba wa kabila ya Yuda, lakini kabla hajaona hivi, baadaye akaona mwana kondoo akiwa anakaa kama amechinjwa. Akaona nini? Nisomee hapo kwa mwana kondoo, somee hapo.
Na mmoja wapo wa wale wazee akaniambia, usilie.
Akakwambia usilie.
Tazama,
Mimi nataka nikuambie leo hii, nakuambia usilie. Endelea kusoma.
Simba aliye wa kabila ya Yuda,
Simba aliye wa kabila ya Yuda, jina la Daudi,
shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu
yeye ameshinda apate kufungua kitabu na zile mihuri saba.
na zile mihuri zake saba. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi, nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee
Ukaona nini? Ukaona nini? Endelea. Yes. Na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama,
mwana-kondoo amesimama. Alikuwa kana kwamba amechinjwa,
alikuwa kana kwamba amechinjwa,
mwenye pembe saba na macho saba,
mwenye pembe saba na macho saba,
ambazo ni roho saba za Mungu
ambazo ni roho saba za Mungu.
zilizotumwa katika dunia yote.
Acha tuachie hapo. Nataka nikuambie, in the spiritual realm, Jesus was looking like a lamb, mwana kondoo. Tazama siku ile Yesu alienda kubatizwa na Yohana. Yohana Mbatizaji akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu ajaye kuondoa dhambi za Ulimwengu ndio huyu anakuja. Wakati huo Yohana hakuwa akaambiwa hakuna mtu anayestahili kukifungua kitabu. Yesu Kristo alikuwa msalabani, Yesu Kristo alikuwa kaburini. Nataka nikwambie, ukisoma hiyo maandiko, ukifunguka roho na ukiwa na nguvu za Mungu na Roho Mtakatifu, unapata kuelewa. Anaonyeshwa picha Yesu Kristo aliposulubishwa msalabani na akawa akashikwa kule ulimwengu wa kiroho, alionekana kama mwanakondoo ambaye amechinjwa, lakini alikuwa katikati ya wazee 24 na viumbe vinne walio na macho kila mahali.
Amen.
Mbinguni kuna viumbe vinne wako na macho kila mahali. Hapa macho, miguu macho, macho kila mahali. Four creatures ziko na macho. Yesu Kristo akaonekana kana Yesu ako na sura mbili. Yesu Kristo anaapia kama simba wa kabila ya Yuda. Wakati Danieli alipokuwa ametiwa katika tundu la simba, Yesu Kristo aliapia pale, akanguruma, akawaambia, mimi ndio simba wa kabila ya Yuda, usiguse Danieli. Wakati alitaka kutuokoa, aliapia kama mwana-kondoo aliyekuwa amechinjwa, aliyekuwa amesimama lakini amechinjwa. Katika kitabu cha Isaia maandiko inasema alichumbuliwa kwa sababu ya dhambi zetu na maovu yetu, na kwa kupigwa kwake tulipona. Yesu alipopigwa tulipona. Ninaongea wakati tunasherehekea kufufuka kwa Yesu Kristo, lakini hajafufuka leo, alifufuka miaka 200, 2000 iliyopita. Jesus ako mbinguni, lakini wakati huu ninaongea na mtu, wakati Yesu anajificha kwako, wakati Yesu haonekani kwa maisha yako, wakati unakuanga ukiteseka, Yesu anakuanga amefichwa, anakuanga kama mwana kondoo aliyechinjwa.
Yes.
Nataka nikuambie, Bwana amenituma akaniambia, I am going to appear to my children. I am going to appear to their life.
Yes. Yes.
I am going to manifest myself to them. I am going to manifest like Lion of Judah. Praise be to God.
Amen.
Nitajifunua. Haleluya sana. Naongea na mtu analia. Wakati unaangalia unaona renti italipwa, chakula hakuna, shule zinaenda kufunguliwa. No more school fees. You cry like the John beloved, the way he was crying when he heard the voice from heaven through the hands of the Lord, saying, there is no one is worthy to open the book, is open to seal the seal, seven seals. He cried a lot. Ninaongea na mtu analia, sijui kama naongea na mtu analia.
Yes.
Naongea na mke wangu asubuhi, ameamuka kulia akisema, sina nyumba, sina mahali naweza enda kulisha kuku na niandika mfanyikazi. Mama, nataka nikwambie, Yesu anasema usilie, amepatikana. Simba wa kabila ya Yuda, kwa jina la Yesu apate kufungua hiyo muhuri wa kitabu chako.
Yes. Ndio.
Hiyo shida unapitia, anaenda kutatua. Mtu aseme amina.
Amen.
Ama wewe ulie. Kama unalia, kama umekuja kwa kanisa asubuhi mpaka unasimama unajiuliza ninaendelea aje, nataka useme haleluya, kwa maana amepatikana. Si mtu aseme haleluya,
Hallelujah.
si mtu aseme haleluya.
Hallelujah.
Sema amepatikana.
Amepatikana.
Simba wa kabila ya Yuda, sema amepatikana.
Amepatikana. Yes. Amepatikana.
Simba, kila mtu aseme amepatikana.
Simba. Amepatikana.
Simba wa kabila ya Yuda anikomboe.
Simba wa kabila ya Yuda anikomboe.
Inua mikono, sema amepatikana. Sema ole wenu wachawi, sema ole wenu waganga, sema ole wenu wenye wivu.
Amepatikana. Ole wenu wachawi, ole wenu waganga, ole wenu wenye wivu, umenizuilia, umenizuilia ya kutosha.
Mlinizuilia, mlimenizuilia ya kutosha, but leo hii nimepata habari njema.
Hadi leo hii pata habari njema.
I have good news.
I have good news.
That amepatikana. Sema amepatikana. Ni nani amepatikana?
Amepatikana. Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda.
Nani amepatikana? Nani amepatikana? Nataka tuende katika kitabu cha Warumi 7 anzia mstari wa 14. Warumi 7 mstari wa 14. Oshakatalabuza. Kuna mtu mwingine alilia because he struggled a lot. Aliteseka sana kuacha dhambi, anaitwa Paulo. Lakini hapo chini anasema, ole wangu ni nani atakayeniokoa na umwili wa dhambi? Akasema, nashukuru Mungu kwa sababu ya mwanaye Yesu Kristo amepatikana ili kunitetea. Kama umefika hapo, anza kusoma tukiteremka.
Warumi 7 mstari wa 14.
Inasema nini?
Kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni,
Twajua torati asili yake ni ya rohoni,
bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi.
bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi,
Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo
maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi,
silitendi, bali lile nichukialo ndilo ninalolitenda.
bali lile nichukialo ndilo ninalolitenda. Endelea.
Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda,
Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda,
naikiri ile sheria ya kuwa ni njema.
nakiri ile sheria kuwa ni njema,
Basi sasa mimi ni nafsi yangu ninayotenda hilo,
basi mimi na nafsi yangu ninalotenda hilo,
bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu.
bali ni ile dhambi inayokaa ndani yangu.
Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu,
Kwa maana najua kuwa ndani yangu,
yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno njema.
ndani ya mwili wangu halikai neno njema,
Kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo njema sipati.
kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati.
Kwa maana lile njema nilipendalo
Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi kamwe,
silitendi, bali lile mbaya nisilolipenda
bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo.
ndilo nilitendalo.
Endelea.
Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo,
Basi kama vile lile nisilolipenda ndilo nilitendalo,
si mimi nafsi yangu nilitendaye,
si mimi nafsi yangu nilitendaye,
bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu.
bali ni ile dhambi inakaa ndani yangu.
Basi nimeona sheria hii
Bali nimeona sheria hii,
ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo njema,
kwa kuwa mimi nitakalo kutenda lililo jema, lipo lililo baya.
lipo lililo mbaya. Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani,
Naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani.
lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali.
Lakini katika rudia hapo,
Lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapinga vita na ile sheria ya akili zangu,
lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbaya inapiga vita na sheria ya akili zangu
na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi
na kunifanya mateka kwa sheria ya dhambi
iliyo katika viungo vyangu.
iliyo katika viungo vyangu.
Ole wangu, maskini mimi!
Ole wangu, ole wangu maskini!
Ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti?
Ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti?
Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo mwana wake.
Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu.
Basi kama ni hivyo, amen. Praise be to God.
Amen.
Huyu ni Paulo anasema alilotaka kulifanya hakulifanya. Alitaka kwenda maombi hakuomba, alipata amelala. Alitaka kuacha dhambi fulani hakuiacha, alipata ametenda. Akasema ole wangu, ni nani atakaoniokoa? Ni kwa maana nilipotaka kutenda jambo zuri nilipata nikitenda na jambo mbaya. Kuna watu wanapenda kuja kanisani kila Sunday, lakini unapata hauna shida. Kuna watu wangependa every Sunday akuja hata akue praise and worship, lakini kwa sababu ya dhambi na madhabahu ya kwenu inakataa usitumikie Bwana. Hata si wewe peke yako, mtumishi wa Bwana Paulo kile alitaka kutenda hakupata, ametenda. Kuna watu huwa wanasema sitatukanana tena, lakini akiendelea anapata ametukanana. Paulo anasema anatukanana kwa maana ndani yake kuna sheria za dhambi ambayo inapigana na ule ukweli wa Mungu. Sasa akashangaa akasema, ole wangu, ni nani atakayeniokoa na hii mwili wa mauti? Paulo aliona kama Yohana, aliona mateso. Kuna watu wanateseka, wanasema sijui kama nitaendelea kwa wokovu, yale mambo Ni mazito. Nataka nikuambie, alisema ole wangu. Nataka uende usome hapo, ole wangu, ole wangu.
Ole wangu, maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti?
Yes, maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti?
Namshukuru Mungu.
Hebu kila mtu aseme ole wangu.
Ole wangu,
Sema kwa sauti, inua mkono, sema ole wangu.
ole wangu,
Tusomee hapo sasa, tuseme haya, ole wangu, maskini mimi,
ole wangu, maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti?
nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Haya, nataka tuinue sauti, kila mtu inua mkono, sema ole wangu, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti?
Ole wangu, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti?
Kila ninataka kutenda napatana sikitendi, bali ninatenda kile sitaki kutenda.
Kile ninachotaka kutenda, napatanga sikitendi, bali ninatenda kile sitaki kutenda.
Ole wangu, maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na huu mwili wa mauti?
Ole wangu, maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na huu mwili wa mauti?
Tupatie jibu hapo chini.
Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Na mshukuru Mungu kwa Yesu Kristo. Inua mikono, sema I thank God.
I thank God.
Sema namshukuru Mungu.
Namshukuru Mungu.
Sema kwa sauti, namshukuru Mungu kwa sababu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu ataniokoa.
Namshukuru Mungu kwa sababu ya Yesu Kristo Bwana wa Mungu ataniokoa.
Leo hii nataka kupresent kwako Yesu.
Yes.
Umepresentiwa wahubiri, umeambiwa huyu pasta ndio mkubwa, enda kwa madhabahu kubwa.
Yo. Yes. Yes.
Umeenda utawahi pata jibu, umeenda shida yako itaisha.
Yo. Yes.
Listen to me to tell you, there is Son of God, there is Son of God, there is Son of God.
Yes.
His name is Jesus Christ, the Lion of Judah, the Lion of tribe of Judah.
Yes.
He has overcome, he has won to give us victory.
Yo. Yes.
Kuna Yesu mwana wa Mungu aliyekufa msalabani na akafufuka siku ya tatu.
Yo. Yes. Yes.
Hayuko kaburini tena, ako katika mbingu, amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba, na wazee 24 na viumbe vinne wanamzunguka wakiimba, unastahili uliyekuwa umekufa, unastahili kukifungua kitabu na kuvunja mihuri saba.
Yo. Yes. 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 Yo.
Pigia Yesu makofi, sema I glory to Jesus.
I glory to Jesus.
Mtu asimame na miguu yake aseme Yesu nakushukuru kwa maana umepatikana.
Yes.
Mtu asimame na miguu yake. Mtu asimame na miguu yake, sema nakushukuru Mungu.
Hey. Nakushukuru Mungu.
Sema kwa sauti, nashukuru Mungu kwa sababu ya mwana wake Yesu.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya mwana wake Yesu.
Leo hii nimekukimbilia Yesu, uniokoe, uniponye, uniondolee umaskini, uniondolee mateso, ni kwa maana umepatikana.
Leo hii nimekukimbilia Yesu, uniokoe, uniponye, uniondolee maskini, uniondolee mateso, ni kwa maana umepatikana.
Uniokoe mimi mwanadamu na umaskini wangu.
Uniokoe mimi mwanadamu na umaskini wangu.
Pigia Yesu makofi na shangwe na vigelegele. Hiyo sio shangwe ya Yesu, hata si ya chifu, ni ya nyumba kumi. Pigia Yesu makofi na shangwe na vigelegele.
Amen.
Piga mikono yako na shangwe na vigelegele. Oh yes. Wacha nikwambie, wewe umepeleka kesi yako na bwana yako kwa nyumba kumi, watakula pesa yako. They will eat your money. But there is one. His name is Jesus Christ.
Amen.
Wewe unapanga kwenda Mombasa, ulipe 5,000, uende ukaombewe ukavunjiwe madhabahu. I wish you know there is Son of God Jesus Christ. Alikufa msalabani, akamwaga damu. Hahitaji pesa yako ili akukomboe. Hahitaji umpatie pesa ya kuvunja madhabahu. Hiyo ni sarakasi. Yesu Kristo amepatikana.
Yes.
Unajua wahubiri wamefanya injili kuwe ngumu. Wanakuambia mama, ili ndoa yako ipone, ili pepo hii umetupiwa iende, unahitajika utoe ng'ombe moja na mbuzi tatu. Nataka nikuambie, Yesu simba wa kabila ya Yuda, tukiingia kwa wanyama au unatakikana utoe kondoo, yeye ni mwana kondoo.
Yes. Yes.
Alionekana kana kwamba Amekufa, lakini alikuwa hai. Alionekana kwamba kama amechinjwa, lakini ako hai. Kama umekuwa ukilemewa kukaa maisha matakatifu, inua mikono, sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Kama umekuwa ukishindwa na kuomba, inua mikono, sema Yesu nisaidie kuomba.
Yesu nisaidie kuomba.
Yesu nisaidie kuomba.
Yesu nisaidie kuomba.
Kama umefungwa, inua mikono, sema Yesu nikomboe.
Yesu nikomboe.
Oh, ninakuamini.
Leo ninakuamini.
Sema ninakuamini.
Nakuamini.
Uko hai, uko mbinguni, mkono wa kuume wa Mungu Baba.
Uko hai. Uko mbinguni. Mkono wa kuume wa Mungu Baba.
Ndio maana leo nimekuja kukuita ili uniokoe.
Ndio maana leo nimekuja kukuita ili uniokoe.
Pigia Yesu shangwe na vigelegele.
Amen.
This story is so sweet. He is found. Don't cry again. Ambia mtu don't cry again. Mwambie nyamaza. Mwambie usilie tena.
Usilie tena.
Amepatikana.
Amepatikana.
Atakaye kukomboa.
Atakaye hiyo
Kwa hiyo shida. Mwambie hiyo shida umeng'ang'ana sana.
shida.
Mwambie najua umeombewa sana.
Najua umeombewa sana.
Umeambiwa mambo mengi sana.
Umeambiwa mambo mengi lakini leo amepatikana.
Lakini leo amepatikana. Simba wa kabila ya Yuda.
Simba wa kabila ya Yuda.
Oh my God. This is so sweet. This is so wonderful. Siupigie Yesu makofi kwa sababu hii. This report is coming from heaven. This message is coming from heaven. Paulo anasema ole wangu maskini, nani atakaye niokoa na hii mwili? Hii mwili inarogwa. Jana nimekutana na mama moja, akaletwa akasimamishwa mahali nilikuwa na dereva, akaniambia mvua ikiisha onyesha huyu mama njia. Nikamuuliza shida ni gani, aoni. Kauliza mama, ulipoteza macho lini? 5 years ago, hata ikanilazimu niache kazi. Nikamwambia si Mungu akufanyie muujiza. Akaniambia amen, muujiza itendeke. Akaniambia macho yake mbili ilipotea. Acha nikwambie, ni heri ulale na njaa, ni heri ukuwe maskini hata ufungiwe nyumba na uwe na viungo vyako vyote. Uwe na viungo vyako.
Yote.
Naongea na mtu hapo unalia kwa sababu kazi yako iliisha. Yesu amepatikana akurejeshee kazi.
Amen.
What you need to tell him, I have now revelation. Ama niko na ufunuo. Kuna malaika aliniambia haitawezekana. Wachawi walisema sitawahi pata kazi. Maadui walisema sitawahi barikiwa. Lakini leo nikiwa kanisani, sauti ya Bwana imenikujia ikisema amepatikana atakaye niokoa.
Amen.
Hapo ndio maana wokovu inawezekana, Yesu Kristo akiingilia. Yesu akiingilia utaweza kuokoka. Yesu akiingilia utaokoka.
Yes.
Hakuna gharama unastahili kulipa ili uokoke, au stahili kujikatakata, au stahili kujikatakata, ustahili kubeba msalaba upitie huku kwa barabara. Unajua walioanzilisha kanisa hiyo ya Katoliki walikuwa wanajikatakata ili damu ikitiririka kutoka juu mahali yako mpaka chini, anaokoka. Kuna mtu anaitwa Martin King Luther akafunuliwa na Yesu Kristo. Alikuwa wa Katoliki, alikuwa baba, akiwa pale damu yake inamwagika, anapitia kwa chupa zikiwa zimewekwa ili akijitesa damu itiririke mpaka chini asamehewe dhambi. Yesu akamwambia, nilikufa kwa ajili yako, nilikufa kwa ajili yako. Na hapo ndio kulitokea kanisa inaitwa Protestant, ikaprotect kutoka kwa Catholic Church, kukakuwa na kanisa ya Protestant. Sasa tuko na kanisa ya Pentecostal ambao ni yetu. Nataka uelewe hii maneno ilikuja kwa maana kuna watu walikuwa wanatesa wengine, wanawafanya wakufe, wanawabebesha misalaba. Kabla hujabeba msalaba, nikuambie Yesu Kristo alibeba msalaba, alianguka mara saba akielekea Golgotha na akakufa, na siku ya tatu akafufuka, yuko kaburini. Na leo hii kila mtu anasema Yesu ni Bwana. Kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana. Receive the grace now. Receive the grace now.
Najua naongea hivyo, watu wamefanya wengine. Lazima uvunjiwe madhabahu, lazima utoe ng'ombe, mwite pasta aende kwenu. Hiyo ni kazi ya upumbavu, hiyo ni kazi ilikuwa inafanywa na Martin Luther kabla hajateremkiwa na sauti ya Yesu Kristo. Leo hii sauti ya Yesu iko hapa kwa nyumba. Hauhitaji chupa ya mafuta, hauhitaji kifagio, hauhitaji kitambaa ya mhubiri, unahitaji Yesu. Inua mikono, sema Yesu nakuhitaji. Sema Yesu nakuhitaji. Na Yesu nakuhitaji.
Yesu nakuhitaji.
Unajua kwa nini unateseka? Umeinua wahubiri sana. Niliombea mama mwingine mtoto wake na nimemwombea amepona, anaambia mama yake tunafaa kwenda kwa Ezekiel kesho usiku. Kaambia wewe mjinga sana. Mimi bwana wako ameniita niombee mtoto wako hospitali na amepona. Wewe unaongea story ya wahubiri, kwani mimi si mhubiri? Ambia mtu acha ujinga. Geukia mtu mguse kichwa hivi, mwambie wacha ujinga. Mwambie ondoa hiyo ujinga iko kwa akili yako. Mwambie ondoa hiyo ujinga. Mwambie ondoa hiyo ujinga. Na mtoto akapona na hakuwahi kucheka tena. Na wako nipea sadaka, wangeenda kwa Ezekiel, wangelipa gari, wafika hapo waambiwe namba 12 ama namba 20. Hiyo ni ngiri 20 ama ngiri 12. Ambia mtu acha ujinga. Ambia mtu kile utaona Mungu, kwa maana hujafika level ya kuongea na Yesu.
Utaona hujafika ya kuongea na Yesu.
Ukiongea na Yesu utabarikiwa.
Ukiongea na Yesu utabarikiwa.
Leo hii tumeomba hapa sana, kuna watu Mungu amewagusa. Nao watu maisha yao haitakuwa the same again. Na hata wewe nataka uamini Mungu. Leo hii hautaombewa tena kutoka hapa ati mapepo inang'olewa, laana za ukoo zinavunjwa, hati nini na nini. Utaamini Yesu na ukimuita atakuokoa na atakukomboa kutoka kwa minyororo ya Ibilisi. Praise be to God.
Amen.
Supigie Yesu makofi, sio mimi. Pigia Yesu makofi. Sema thank you Jesus.
Thank you, Jesus.
Pigia Yesu makofi kubwa, mwambie thank you. Mwambie asante, ongea na Yesu dakika mbili. Mwambie asante. Inua mikono yako. Nimekuhubiria leo hii, kama kuna hanga umepitia ikiwa imefungwa, muite Yesu, anza kuita Yesu. Mwambie Yesu, ninatubu kwa maana nimekuwa nikiamini wana.